Ili uwe wa kwanza kupata habari zote zinazohusu michezo, vikosi, tetesi mbalimbali za usajili na matukio ya kila siku, bila kusahau uchambuzi na makala mbalimbali za michezo. Usisahau kusubscribe, kulike na comment na kugusa alama ya kengele ambayo itakayotokea katika channel hii ya Rujewatalent. Asante.
Baada ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa kutangaza kuvunja benchi zima la ufundi, ambapo limeshavunjwa benchi lote likiongozwa na kocha wao mkuu Cedrick Kaze kutokana na matokeo mabovu haya mwaka huu 2021, na ambapo mambo yamekuwa mabaya zaidi. Sasa yeye Kaze katika ukurasa wa Instagram wa kwake amesema hivi: "Wananchi, it was a pleasure to work with you during these 5 months." Yani ni vizuri sana, anafurahi sana kufanya kazi na nyinyi ndani ya miaka 5. Na akasema hivi, takwimu zake zilikuwa ipo hivi: amecheza mechi 18 ya ligi kuu ya Vodacom, ameshinda 10, amedraw 7, amepoteza 1, na mechi 4 za Mapinduzi Cup pia amechukua kombe la Mapinduzi Cup. Hizo ni takwimu kwa haraka haraka za ndani ya miezi 5 ambayo kocha Cedrick Kaze amezifanya ndani ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa na ameziacha. Lakini pia hakuishia hapo, anaendelea na kwa kusema hivi: "I leave Young Africans in first place and that's pride, wishing you all the best." Anasema hivi, nimeiacha klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa katika nafasi ya kwanza na nawatakia kila la heri. Hapa naweza kusema kwa heri. Anasema hivi, wananchi, nimefurahi katika hii miezi 5 tumetumika pamoja na tumepata furaha tukipata wakati mgumu, lakini njoo gisi biko kwenye football, yani ndo hii ipo kwenye mpira. Subira iko ngumu kwa watu wengi. Naenda kifua mbele juu, naamini kama kwa muda nimekaa. Tunajua panaongea huyo ni mtu wa Burundi, so ana Kiswahili fulani na sisi tunafuata hicho hicho. Anasema naenda kifua mbele juu, naamini kama kwa muda nimekaa na timu tumewapatia furaha na tukawapatia kikombe cha kwanza katika miaka 3. Yani ukumbuke klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa ni muda sana ilikuwa haijapokea kikombe chochote kile ndani ya msimu mitatu mfululizo, hasa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, kombe la Mapinduzi Cup na makombe mengine. Lakini anachowasa tu wananchi na klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa wajitahidi kuwa na uvumilivu, pia aina ya wachezaji basi wajitahidi kuchenja, manake yeye amefundisha, lakini mpaka sasa imefika basi na anaamua kuiacha klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa baada ya kuvunjiwa mkataba.